Chukua mic.
Karibu sana, tunangoja kuona nini leo.
Manze, mambo mingi is something that I've been planning to do for the longest time and I believe this is the time to do it. Nimekuwa nikitamani sana kufanya stage, my own stage for the first time. Sorry. Kahoma, nimetense guys. Sorry. I always wanted to do this and nimeona ni perfect opportunity ya kuifanya. Yeah.
Looking at the crowd, watu wamefika kukusupport, kumejaa kumejaa. How does this make you feel, Mulamwah?
Manze, na feel grateful sana. Walikuwa na vitu mingi za kufanya leo but wamechoose kukam ku support. Siwezi sema wamechoose kukam kuniona. They have come to support us. Mulamwah and Mbogi Genje, Zero Sufuri, Shanariha here. Like wamekuja kusupport wasanii. Like we are not the mainstream, I can say, but tumetry to put up a thing and wame believe in us. So whatever we need to do is to prove to them that it's worth their time to be here. Yeah.
Okay. People are really looking into actually getting to know what is going on today, because as the show elaborates, let me explain. So kuna vitu mingi sana zinaendelea. Would you rather talk about it a little bit?
Not really. Maybe we focus on the show first, then after we can now do the thing.
A life-changing gig over your house or your house over a life-changing gig?
A life-changing gig, it will create another house.
So ile project yako yenye una build unasema tuachane nayo.
Wacha ikae, unaweza fanya show moja ujenge 10 kaa hizo, so we keep grinding, sio?
Okay.
Do you expect any surprise in the show?
Yeah, man. Definitely, definitely. Stick to the end. Lazima, definitely.
Entourage yako tunaona Mbogi Genje, tunaona Zero Sufuri na watu wengine kadhaa. Umechaguaje kuingia na hawa watu specifically?
Hii ni jeshi yangu, ni gang yangu, they have always been there for me. Hamtuonangi sana huko, but see, we talk a lot, we exchange ideas a lot. Na ni wase wako down to earth. Plus wana push and ina reflect maisha mimi nimetoka.
What?
Wametoka ghetto, nimetoka ghetto. Wote tuna push kina Shanariha hapa, they are youngsters. So we are just trying to create something for ourselves. Yeah.
Okay.
So that's why I chose this particular team. Kuko na kina Zero, like tumetoka nao mbali. Nilijua Zero zimenishika ikiwa kama views kama 100K ilikuwa kidogo sana. So tumegrow pamoja. So ukipata stage ya kucelebrate tuna celebrate wote. Na si hawa pekee. I have Joy Rider, I have Chief Munene. Tulianza nao from Eldoret. And I believe it's time watu wajue talent yao, because kama Mulamwah alitoka huko na akafika mali yako, then it means wale pia ni wanoma kama mimi. So today tunakata hii keki ya stage pamoja na wao.
Kweli.
Yeah.
Will you be doing this more oftenly ama unaifanya hivyo perform?
Tutafanya zingine. I believe ni time ya kunurture talent zingine pia, and tutazifanya mingi tukipata enough support, mkitusupport wala tutafika huko juu.
Tutafika huko juu.
So zinaendelea kukam through. Yeah.
How many deals have you signed so far since starting of the year?
Hey, mi wasi count ni mingi zina, ni mob, lazima niangalie kitabu.
Ni mingi.
Huwa tunafanya madili mpaka tunasahau kudai do. So ni mingi, but we thank God for the blessing. We hope they keep coming. Yeah.
Mulamwah, as much as you have numbers, what challenges have you gone through planning all this? Because kupanga event for the first time, it's not easy. How has it been?
I knew there is not a lot of support online, so niliipanga nikijua tu I just have myself. Unaona, na wale wase tu watajitolea kuni support. So unaweza pata mabese zangu tulifanya nao videos, tukapost, tukacollaborate, but nilikuwa najua it's my niko peke yangu, unaona. So hiyo ndio ilikuwa challenge main. Unapata wasanii wengine watatokea saa hii, msee anafika saa hii ameona ukihustle the whole month hajakuwa, but siwezi blame them because they have their own things to do. So ninge encourage tu tukuwe na support. Msee akifanya kitu, let's support, to come together tuifanye, then akifanya yake pia tuna come in. So support was the biggest challenge, na ile wasee kuto believe in you. Like online they are like hautajaza, wasee hawatakam, but look, wasee wamejaa. So yeah, I'm so grateful. That was the biggest challenge.
Okay, what would you tell your fans, especially wale wenye they've been your supporters, but they were not able to buy the tickets to show up today?
Naweza waambia there is always another time, and nawaombea tu Mungu ajaze mfuko zenyu muweze kukam tu enjoy pamoja, si ndio? Inaweza kwa mtu alikaa mjua alikosa do, mwingine alikosa time, wengine wameniambia ni wasik, but kuna wenye mpaka wako diaspora walikuwa wananitumia do wanasema buy mafans ticket. So asanteni sana kwa wase wako huko hivyo nje. They could not make it, but they sent the money to support the project, which we gave other artists also to come and watch. Yeah.
Okay, Mulamwah, this last question. Given the fact that you've performed on Churchill Show, And now you're doing stand-up. Is there a chance that Churchill himself will grace this occasion?
We had spoken earlier with him na hata alikuwa among the first people vile niliweka poster alicomment akasema let's go. So he's a person who is supporting as much as hawezi kuwa kwa picture, najua ni mtu ana wish well, ana wish the best, and some of the team members wamekuwa wakitupatia advice on how to organize and everything, so I will not be surprised akikuja, so you can see him here anytime. Yeah.
Mulamwah, what makes you remain consistent in this industry despite many comedians coming up alafu wana fade off because of maybe finances and all that? Wewe unapatanga deals zako aje? Hiyo secret.
Ni kukuwa tu unique, alafu maombi ya mzazi manze, natuombea sana, na hata leo ako hapa hivi, atakuwa anaingia in a few. Ametoka mtaa all the way, ametravel, amekuja kusupport kijana yake. My brothers are here, my aunties are here, so like it's a very big day for me. So ukikuwa na support kama hiyo, uombe, uko unique, uweke bidii, with the support of you guys, then it's all possible. Yeah.
Okay, before you go, maybe watu wenye hawajamake kufika hapa, how are they going to watch the show? Is there a way that maybe kuna link ama kuna platform watu
So we are not live today, but ikishamalizwa it's being recorded, ikishakatwa then we shall know the way forward, but the main aim is just to record it and give it to the masses. Hapa tunaweza kuwa tuko na watu thao 1500, but huko nje ni millions. So tukishamaliza, tukishakata, then we shall find the perfect way to give it to our audience.
Last question from me. What's one thing you will una feel like you've not achieved it yet yenye ungependa kuachieve?
Kitu sija achieve ni vitu kadhaa.
One biggest at least.
I've never Hey, sasa gani? Maybe kuperform na kina Kevin Hart huko, kuperform na kina Dave Chappelle, like that's the goal.
Kina Kendrick wa majuu. Okay.
Yeah.
Mulamwah, just one question. Given the fact that last week kumekuwa na hiyo issue ya Butere, what is your opinion of the government towards the creators?
So unajua society, sisi huwa tuna act kitu ina happen. I cannot create a clip about mass because I've never been there. I'll create something that I know every day, something that I go through it. So ningependa gava wa embrace creativity. Kama wase wana air their grievances through acting, then it should be a tool to air out our grievances. Unaona, si lazima kila saa ni matawi kwa street, si lazima kila saa ni kuharibu buildings. Pia through art we can communicate our feelings, we can communicate what the common mwananchi is going through. So wasikazie watoto ku act, let them act, let them bring it out. Hiyo ndo inapatia watu kipato cha maisha. So ukiacha mtoto asifanye acting saa hizi, maybe mbeleni hiyo ndo ilikuwa imsaidie, maybe darasa hata haikuwa imweke mbele. So I think wapatiwe enough opportunity, let them act, let them know literature vizuri like it used to be. Kusikuwe na hiyo censorship, kusikuwe na kukaziana. Wacha tu ikuwe learning process, and if it's true then the government should highlight the issues instead of stopping them from acting the issues. Yeah.
Thank you.
A message directly to the president.
Atuangalie. Atuangalie manze.
All
Okay, guys, thank
Yeah.
right, thank you, Mulamwah.
you very much for your time.
Thank you. I appreciate.
This has